Ni fainali ya michuano ya Mabawa Super Cup kwa mwaka 2024 inayohusisha mchezo wa mpira wa miguu aina ya sodo. Fainali ikiwakutanisha mamia ya mashabiki wa mchezo huu katika uwanja wa shule ya msingi Mikanjuni, kata ya Mabawa, kushuhudia timu ya Mwanzange na Duga zikiminyana.
Leo hatuna mshindi, lakini hekima za watu wazima tuliokuwa tuko nao na viongozi na busara zenu meza kuu, tumeamua zawadi za mshindi wa kwanza apewe na yule mwingine, wote wawe sawa. Kinachoongezeka, sisi kamati tutampa 100,000 mshindi mwingine kama sehemu ya kumpa mbuzi.
Leo tuko hapa kwa ajili ya michezo, lakini tuko hapa kwa ajili ya sisi kamati ya siasa ya wilaya tukimsindikiza mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Tanga kuja kutoa zawadi na kuja kuongea na nyinyi. Nataka niseme kwamba michezo ni furaha, michezo ni burudani, michezo ni hamasa.
Mdhamini mkuu wa Mabawa Super Cup kwa mwaka 2024 ambaye ni mbunge wa jimbo la Tanga mjini, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, akawakumbusha wadau wa michezo katika jimbo hilo kutumia michezo kuhamasisha umoja na mshikamano, amani na kueleza kazi ya maendeleo inayotekelezwa na serikali katika jiji la Tanga.
Tutumie mipira ya miguu na michezo kuhamasisha umoja na mshikamano baina ya Wanatanga, lakini pia kutunza amani ya Watanzania. Jambo la pili, tutumie michezo kueleza kazi kubwa na nzuri zinazofanywa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya jiji letu la Tanga na nchi yetu ya Tanzania. Wanatanga tuna kila sababu ya kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan. Yapo mambo mengi: elimu, maji, barabara, umeme, lakini kubwa ni maboresho ya bandari ya Tanga. Mameli makubwa yameanza kutia nanga katika jiji letu la Tanga.
Kisha akaahidi kuendelea kudhamini ligi hii kwa mwaka 2025.
Baada ya kuona leo jinsi Mabawa Super Cup ilivyokutanisha watu wengi zaidi kutoka kata mbalimbali, Odo Ummy ameamua kuendelea kuidhamini Mabawa Super Cup kwa kipindi pia cha mwaka 2025, na tutaweka zawadi kubwa. Kwa hiyo tutakuwa na ligi kubwa mbili za wananchi. Moja ni Odo Ummy Cup ambayo tutaanza baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Ya pili tutaendelea kuidhamini Mabawa Super Cup kwa sababu leo ndo nimeona ligi ya sodo.
Athumani Sheria ni mwenyekiti wa Umoja wa Michezo kata ya Mabawa ambaye ndiyo mratibu wa michuano hii. Hapa anatoa historia pamoja na malengo ya michuano hiyo.
Hii ligi ilifunguliwa na katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tanga ndugu Shabani Hamisi mnamo tarehe 9 mwezi wa 6 2024, kuibua vipaji vya mpira wa miguu, kujenga na kuimarisha afya za vijana, kupinga ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, kupinga vita matumizi ya madawa ya kulevya na mihadarati, kupiga vita maambukizi ya VVU na ngono zembe, kuunganisha vijana pamoja na kudumisha urafiki na mahusiano mema, kuleta burudani, faraja na kwa jamii inayotuzunguka.
Jumla ya timu 12 kutoka kata 8 za jiji la Tanga zimeshiriki ligi ya Mabawa Super Cup kwa mwaka 2024 ikiwemo kata ya Mabawa, Mwanzange, Majengo, Duga, Magaoni, Msambweni, Makorora pamoja na Mnyanjani. Kazuika Juma, Tanga TV.